Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinamhusu huyu hapa bwana, si mwingine bali ni boyfriend wa Zari the Boss Lady. Bwana, boyfriend wa Zari bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo amevifanya ambapo inaonekana kabisa kwamba dhahiri shahiri kuna possibility ikawa ni mambo yakawa yameisha, lakini pia vile vile watu wamekuwa na maono tofauti tofauti au maoni tofauti tofauti kwa ujumla kuhusiana na hii situation jinsi ilivyokuwa. So kwa kawaida huwaga tunamuona sana Diamond Platnumz akiwa anaenda South Africa kwa ajili ya kuspend time na wanaye, kwa sababu naelewa kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana na Zari ni mtu na mzazi mwenzie, yani which means kwamba Diamond yeye amezaa na Zari watoto wawili, Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, lakini at the same time ni kwamba hawa wawili walishaachana miaka kadhaa iliyopita na kila mtu amesha move on na amekuwa akiendelea na mahusiano yake. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kwa wakati wote huu wamekuwa wakishirikiana kwenye issue ya kulea watoto wao, yani kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akishirikiana na Zari kwenye kulea watoto, yani Diamond huwaga akipata time anaenda anawaona watoto na vitu vingine kama hivyo. Pia vile vile Zari akipata time anawaleta watoto Tanzania na mambo mengine kibao. Sasa hiki ni kitu cha kawaida kabisa, na Diamond amesha move on, yuko kwenye mahusiano na bibi Zuhura au Zuchu, msanii wake wa pale pale WCB. Lakini huku pia upande wa pili Zari the Boss Lady naye amesha move on, na tuliona kama vile alifungaga ndoa Uganda ya siri na mpenzi wake anafahamika kwa jina la Shakib Chams. So huyu Shakibu ndiye mume wa Zari na wanaishi South Africa, lakini tumekuwa tukimuona Diamond akiwa anaenda South Africa kwa ajili ya kwenda kutembelea watoto wake, ku have fun, ku spend time now na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi ni kwamba kwa kawaida Diamond anavyoendaga South Africa huwaga ana hang out na Zari pia vile vile akiwa na time, na hata hivyo pia hawa wawili wote wapo katika show moja ambayo inafahamika kwa jina la Young Rich and Famous Africans ambayo inarushwa Netflix. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, watu wanaonaga kabisa kwamba hizi ni kiki na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni bwana, ni kwamba wadau wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana, hii issue ni real au ni kiki? Bwana, kwa sababu ukiangalia ni kwamba Diamond bwana ameonekana akiwa kwenye video, wala sio kitu kibaya sana, labda kuna mambo mengine ambayo yako nyuma ya kapeti ambayo labda hatujayaona, lakini kwa kitu ambacho kimeonekana mtandaoni ni video tu ya kawaida, Diamond akiwa amemshika mkono Zari the Boss Lady, Diamond akiwa amevaa suti na loyal cap ile ya rangi fulani hivi kama ya zambarau, na Zari akiwa amevaa gauni zuri tu la jekundu. Sasa hii video ni very innocent, haina chochote kibaya, lakini imeibua mjadala mzito na imeibua mambo yamekuwa meusi kweli kweli, yani mambo yamekuwa mengi kutokana na hii video moja tu ambayo Diamond ameposti akiwa yuko na bibie Zari the Boss Lady. Yeah, so hii video inamuonyesha Diamond akiwa anatembea tu na Zari, na wimbo ambao unaimbwa pale ni wimbo wa Mapozi ambao ni promotion pia vile vile ya wimbo wa Diamond Platnumz ambao unaitwa Mapozi ambao ameutoa akiwa yuko na Jay Melody pamoja na Mr Blue. Bwana, ni kitu cha kawaida kabisa, wala sidhani kama kulikuwa kuna ubaya wowote ambao umetokea hapo. Lakini sasa hii video imekuja kuibua mjadala mzito, na moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuibuka bwana ni kwamba imesababisha kama vile kumekuwa na ugomvi kati ya Zari na mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Shakib, ambapo Juma Lokole akaposti kuelezea hii issue akasema kwamba bwana, kiukweli yeye alikuwa anawapenda sana au alikuwa anaipenda sana hii couple ya Zari na Shakib Chams, lakini inaonekana kama vile mambo yamekuwa ni meusi kwa namna moja au nyingine, na sababu wadau wanasema kwamba sababu ya haya yote kutokea bwana ni kutokana na kwamba Zari bwana ameonekana akiwa na Diamond na Shakibu. Hii imemfanya ajisikie wivu, imesababisha mahusiano ya Zari na Shakibu yakawa yameishia hapo, na hili limedhihirishwa vile vile kutokana na kwamba Shakibu bwana, huyu mume wa Zari ametimua kule South Africa na ameondoka zake kwenda Uganda. Na kuna video pia zinaonyesha zikiwa zinamuonyesha Shakibu akiwa amebeba mabegi yake anapanda ndege ana bounce kuelekea Uganda, lakini hajazungumza chochote ila tu ameonyesha tu akiwa anaondoka. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna video ambazo zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Shakibu akiwa ana kiss, akiwa kwenye mahaba mazito na bidada mwingine.
Umeona bwana, yani Shakibu bwana ameonekana akiwa kwenye mahaba mazito na mwanamke mwingine, kitu ambacho kinaonyesha kwamba sasa Zari tayari ameshatupwa kwenye haya mapenzi na Shakibu hayupo tena. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page kadhaa hapa zimeripoti bwana kuhusiana na hii issue. Kuna page ambazo ni za Kitanzania, lakini pia vile vile kuna page ambazo ni za nje ya Tanzania. Kwanza kabisa tuanze na page hii hapa ya kutoka Kenya, inaitwa Nairobi Gossip. Wamekuja wameposti video ya huyu bidada. Ni mdada fulani hivi very cute. Sasa Shakibu ameandika hivi, social media makes you admire people you should be praying for. Ameandika hivyo, afa huyu Shakibu akaendelea kusema kwamba may people with pure intentions find people with pure intentions, akiwa anamaanisha kwamba watu wenye nia nzuri wanakutana na watu wenzao wenye nia nzuri. Lakini pia vile vile huyu bidada ni Mganda pia vile vile, anaitwa DJ Alisha. Amekuja, huyu ndo aliyeonekana na Shakibu sasa katika ile video wakiwa kwenye mapenzi, yani huyu ndo mpenzi mpya wa Shakibu kwa kifupi. Amekuja ameandika kwamba that's an old video many years ago, akiwa anamaanisha kwamba yani hii video ambayo imesambaa huko mitandaoni inayomuonyesha Shakibu akiwa yuko na huyu bidada ni video ya kizamani, yani ya zamani sana. Kwa hiyo wadau wasije wakaanza kufikiria kwamba labda kutokana na ugomvi ambao unaendelea au hii issue ya hizi tetesi za kwamba Shakibu ameachana na Zari, basi wakasije wakadhania kwamba ame move on kwa huyu dada. Huyu dada amekanusha kwamba Shakibu na hiyo video ambayo imerekodiwa yeye na Shakibu ni ya kitambo. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile Diamond ameposti hiyo video akiwa yuko na Zari, afa akaandika pale chini katika caption kwamba sister and I, alafu akamtagi Zari the boss lady, which means kwamba Diamond anadai kwamba yeye na dada yake kwa hakuna ubaya wowote, lakini inavyoonekana ni kama vile Shakibu amemind na ameamua kuondoka Tanzania, kuondoka South Africa ambapo ndipo alipokuwa anaishi na Zari, na ameenda Uganda. Sasa hapa kuna peji za kibongo sasa zimekuja kuripoti. Kuna mtu mwingine amesema bwana dogo janja wa Zari ameamua asepe kwao waini. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Shakibu ameondoka South Africa usiku huu kwenda Uganda. Alafu akaandika hapa chini katika caption kwamba bwana Shakibu ameamua aondoke Afrika Kusini usiku kuelekea Uganda. Kuna page nyingine hapa wamekuja wameripoti the same thing kuhusiana na Shakibu kuondoka. Na pia vile vile kuna wadau huku wamekuwa mpaka wakimsema pia Zuchu kwamba wanadai kwamba Zuchu bwana yuko kwenye hali mbaya sasa hivi baada ya kuonekana kama vile kuna possibility ya bibie Zari kurudiana na Diamond. Baada ya Shakibu kuona kwamba mambo hayo yametokea, ikabidi Shakibu aachane na Zari na vitu vingine kibao. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kusema ule ukweli, na katika page ya Juma Lokole hapa comment zimejitokeza pia vile vile. Kuna mtu hapa amesema bwana maskini si walifungaga na ndoa, imekuwaje tena wameachana hawa Zari na huyu kijana. Kuna mtu anasema bwana kuna watu tayari wameshaenda DM kumDM huyu Shakibu. Kuna mtu anasema bwana mimi nikiwa na hela yani kama Zari tu, ni kuwachezea tu hawa wanaume mwanzo mwisho. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kuna wadau wanasema kwamba hii yote bwana hakuna kuachana, hamna mtu aliachana na mwenzie. Kwamba Shakibu sio kwamba labda ameachana na Zari au Zari ameachana na Shakibu, na Diamond sio kwamba yuko kwenye mahusiano na Zari kivyovyote vile, na Diamond wala hajaachana na Zuchu. Kinachoendelea ni kwamba ni kiki. Kuna wadau wanadai kwamba hii ni kiki kwa sababu ukiangalia ni kwamba Harmonize ameachia ngoma tatu mfululizo, ameachia I Made It music video, yupo pia kwenye video ya project ya Mario ambayo ameshirikiana na Harmonize humo ndani, inaitwa Away, imetoka video jana. Lakini pia vile vile at the same time kuna video ya Ibra imetoka pia leo, kuna video inaitwa Dharau ya Ibra imetoka leo. So hizo zote ni project za Konde Boy ambazo zimeachiwa hivi karibuni. Sasa wadau wanakuambia kwamba Diamond naye pia ana kazi yake anataka kuiachia na Darasa. Sasa anatengeneza kiki kwa ajili ya kuandaa mazingira ya kuachia project hiyo. Kwa hiyo hizi zote ni mbwembwe tu za hapa na pale kutikisa mitandao ili wapate attention, then aachie hiyo project ambayo anataka kufanya na Darasa, kutokana na kwamba sasa hivi tayari huko mtandaoni kuna project tatu ambazo zote zinamhusu Konde Boy zikiwa zinafanya poa. So wadau wamezungumza hivyo pia kupitia page tofauti tofauti kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea kwamba hii yote ni kiki na wala sio real, ambayo yani sio kitu real ambacho kweli kimetokea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau unahisi kwamba kweli Diamond anafanya haya yote kama kiki tu, au unahisi kwamba ni mambo ya maigizo ya Netflix kwenye show yao, Au unahisi ni kweli hivi vitu ambavyo vinaendelea kweli vimetokea? So yote yanawezekana, lakini nawe pia kama una uwezo mkubwa wa kufikiri, hebu tuambie katika comment section unahisi which is which, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.